And thanks for the pussy ring, inafanya ni squat na sijawahi aki.
Mike ndio anapoesha roho yangu kwa saa hii. Wewe uliniacha na ukasema nimefika menopause. Au niguzangi 2 years.
Ngai.
Mbili, miaka 2 uko wapi?
Acha.
Uliniambia nimefika menopause.
Kwani
Menopause wapi? Wewe ndio unafikishanga menopause.
mimi sijasema umefikisha,
Umefika umeniguza miaka 2. Mike ndio best.
sijasema umefika menopause.
Love, love, you've shown me this time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Habari zenu?
Mzuri sana. Yeah.
Sijui kama naweza ongea na nyinyi dakika moja. Habari ya mzee?
Nzuri.
Tunaomba subscribers eh. Tuko pale kwenye YouTube eh. Shukran mama, habari yako?
Nzuri sana.
Mimi naitwa Samaritan eh. Tunaongea ongea na watu huku kidogo. Nimeona pale hivi nikasema sijui kama naweza ongea na nyinyi kidogo venye tu nimesimamisha huyo. Na sijui kama mnaweza nipea dakika 10 hivi ama dakika 5. Nataka kuongea tu na nyinyi kuhusu kitu ambayo tunafanya. Sijui kama mshainiona mahali.
Sijaiwa kuona mahali.
Hujainiona mahali? Mama, ushainiona mahali?
Na.
Unijui na venye nimejikakamua huku kwa ma street street kwanza sasa niko kwa hii mtaa yenu. Mimi ukiingia pale kwa mtandao tuko pale tunaitangwa
Kwani umetoka pande gani?
mimi nimezaliwa hapa Kiambu na mi ni mkazi wa hapa Kiambu. Lakini saa hizi tunatembea tembea. Kuna zawadi kidogo tumepewa na sponsors wetu kutoka US. Na sipendi kukosea watu. Ukiangalia pande ile utaona kuna kamera ambayo inaturecord.
Ile.
Lakini haijaanza kurecord.
Pale kole.
Pale kuna ule jamaa ambaye amevaa red anaitwa Jesse, tunafanya kazi na yeye na sipendi kurekod watu kama hawajanipea nafasi.
Okay.
So nilikuwa nataka kidogo, nimeona mmepita pale, sijui kama mnaweza nipea dakika 2. Wewe ni nani kwake na yeye ni nani kwako? Kuuliza tu, najua ni vizuri niweza kujua. Leo nimezunguka hapa, unaona hadi sasa ni jioni. Nimezunguka huku hii mtaa yote kutafuta watu naweza pea shilingi 20,000 na sijapata.
Huyu ni bibi yangu anaitwa Mama Wambui.
Oh, ni mke na ni mke wako. Congratulations. Congratulations eh. Mama Mbui, congratulations sana. Nilikuwa nauliza, nimependa venye mzee ameniambia kwamba wewe ni mke wake. Mimi nilikuwa nataka, unajua siku hizi generation imechange na siku hizi kuna mambo mingi ambayo inafanyika. Nilikuwa nataka tu kuiba dakika zenu 10. Sijui mmetoka wapi sasa hivi? Mmetoka shughuli gani? Mama?
Tulikuwa kwa shamba kuangalia hivi.
Aha.
Unaona pale?
Ehe.
Hii ni shamba yetu hii.
Oh, okay.
Ni shamba yetu.
Na okay.
Tulikuwa tumeenda kuangalia ile kazi imefanyiwa leo.
Okay. Mama Wambui, kidogo nilikuwa nataka tu kuomba dakika kidogo. Sijui kama mnaweza niongeleshea vijana wawili watatu ambao hawaamini mambo ya ndoa. Najua mnijui, lakini mi si mkora. Unaona, mi si mwizi.
Najua siku hizi ni mambo ni mingi.
Mambo ni mingi, mambo ni mingi. Na ninaomba tu ruhusa kama mnaweza niallow ni wa record, tunataka mniongeleshe. Unajua watu siku hizi, unakumbuka ile historia ya Mrussia, Mama Wambui? Ilikuwa imetokea, wewe ulichukuliaje?
Ni jambo mzito sana.
Ni jambo mbaya. So tunataka tu tuongeleshee watu watano na alafu mimi nawapatia pesa. Na si kitu fake. Ni kitu inakuanga very real. Nataka kuwapatia shilingi 20,000. Tusonge tu pale kidogo tu, mnipe tu nafasi. Unaona vijana wengine nawasimamisha hawataki kusimama.
Na sasa najua siku hizi
So naweza kuwekea hii ni microphone.
na sasa
Ama mama mbona naweza kuwekea hii ni microphone, nawekeanga tu mtu hapa. Msinione nikaa mimi ni kijana tu, natafuta tu kaunga kwa njia hii ama ile nyingine. Tusimame tu pale kidogo mniongeleshe tu.
Okay.
Watu wawili watatu.
Najua siku hizi mambo vile iko
Maneno ni mingi. Yes.
kwanza hawa majenzi majenzi
Majenzi wanakuwa, lakini unajua mimi si Gen Z, mimi ni millennial. Kuuliza tu kwa heshima tu. Kama tuniangalia pale. Mmenipea ruhusa ni wa record?
Kurekodi lakini haiendi mbali.
Haiendi mbali, iko tu within. Hii si kitu ambayo inaenda mbali.
Mambo ya bibi yangu isiende huko.
Haiwezi enda. So chenye nauliza tu. Mniongeleshe vijana ambao hawaamini mambo ya ndoa. Unaona? Unaona vijana kama hao unaweza wapea mawaidha pia. Kama huyu ukimuuliza mambo ya ndoa atakupea mambo tofauti sana. Aje mzito? Kwa salama? Yes, mimi naomba subscribers pale kwenye YouTube. Sisi tunaitanga Eastern TV. Na tukasema tusimamishe mama. Tuongeleshe watu wawili watatu. Tafuta njia Simu yako subscribe, kuna kamera iko kule, angalia.
Yeah.
So tukajaribu tuone. Patana na dadi na mama, nikasema kidogo niongeleshe watu wawili watatu. Najua nyinyi muamini mambo ya relationship. Kama uko kwa relationship, si mniongeleshe huyu kijana hata atafute bibi.
Bado. Yeah.
Kwa nini una bibi? Dadi anafaa kuambia na mama.
Naona hii kapu vile iko
Smart.
Kabisa.
Na ni miaka ngapi? Umedate kwa 26.
26. 26 good, good years.
26 bana. Hebu niwasalimie kwanza.
Ah.
Wewe umekuwa kwa relationship miaka ngapi?
Yeah, hata simalizangi miezi 3.
Uliza mawaidha kwa hawa. Uliza mawaidha, eh? Waulize ni nini wamefanya mpaka wakafikisha 26 years in a relationship. Siri ni gani mama? Saidieni huyu kijana.
Msaidie tu.
Yeah.
Kabla nimsaidie,
Saidia huyu kijana. Eh?
Nimsaidie kwanza.
umsaidie kwanza.
Na usimame pande hii kidogo, tusaki tufungie watu wengine ambao wanapita.
Siri ni kusikizana, kukaa pamoja, mnaongea, mnasikizana na kupendana. Hiyo inaletanga uhusiano na inaleta umoja. Juu sasa msipokuwa mnasikizana kwa ndoa, obviously hamwezi kaa kwa hiyo ndoa.
Yeah.
Kama mnapanga kitu, kaa mkae chini msikizane, mpange msikizane, hamwezi panga yoyote. Hata hiyo nini hamwezi kuwa, ndoa yenu haiwezi kuwa inasimama.
Ndoa yenu. Ni kweli.
Ah ah.
Na useme una kitu kwa mfuko.
Sasa mimi hapa na
Urafiki, mapenzi sio mfuko, hata pesa, bora muwe mnasikizana.
msikizane.
Madenge wa siku hizi wanajua hiyo story ati hauna kitu.
Kusikizana tu. Ya, hiyo hapo hivi lazima.
Watajua.
Mukuchu kwanza sisi
Kwanza hapo lazima.
Ah,
mzee, si tunaitanga mukuchu. Kama una mukuchu kanyaga.
kwa shida.
Hiyo sio mapenzi.
Eh.
Hapana.
Na
Mapenzi si pesa.
Ah, ah.
Mapenzi sio pesa. Bora muwe mmesikizana, mkienda mahali mnatafuta, mkipata 10 mnakuja jioni.
Lakini saa wao saa hii lazima ung'ang'ane.
nauliza bro, unaitwa nani by the way?
Naitwa
Niulizie swali about relationship because we are broadcasting this thing na iko live right now as we talk, eh? Camera ina capture and we have to upload this on YouTube. Hebu niulizie swali juu mimi ningeuliza the same same questions zenye nimezoea kuuliza. Niulizie swali yenye ungependa kuuliza about represent your generation bana. Waulize swali.
Swali ningependa kuuliza ni like ni aje mnaendelea bado tu na ndoa, like yani nisemeaje?
Hiyo tu uliza.
26.
Juu ni ngumu by the way.
Yeah.
Wacha nikwambie. Umesema nikuite baba nani?
Bababo.
Baba Wambo na mama Wambo.
Mm, mm,
Ni aje unaweza amka asubuhi unaona kimtu kimelala hapo. Huyu si dada yako. Ni kweli? Na
mm,
Siende.
huyu si ndugu yako.
mm,
Unalala asubuhi ukiamka unapata tu mtu hapo. Kesho kutwa unaamka for 26 years.
Unamkuta tu.
Hujaiboeka?
mm, mm.
Mboekangi?
Si ati tunamboekanga, si ati tunaendaga tunalala, ati tunalala mchana na usiku.
Eh. Eh. Eh.
Mtu anaamuka, ukipata 10 unarudi. Unaletea bibi yako.
Bro.
Unajua ikae hadi yeye anaenda kazi, wife ama
Eh? Si wote wako job.
Sisi wote tuko job.
kwa job. Sasa mnakaa mna organize, lakini si wengi wanafanya hivyo.
Alileta 10 na mimi nikileta 10. Eh.
Unajua saizi bro, generation ya kitambo si kama sahi. Ndio nimeuliza getting people like this, eh? Hata unamweka kwa hii conversation. I'll ask her the same same question. Because hii inakuanga ni kama heated conversation. Sasa madam, nataka tu kidogo dakika moja with you, eh? What makes a relationship za saizi sifike hii miaka?
But
Parting, parting. Hiyo ni yenu.
hiyo
Unajua huyu si the same generation na sisi. What makes it?
Patience.
Tuko patient. Na do pia. Is money contributing?
Kufika hii.
Imagine watu 26 good years. What can we do tufike hapa? Mi wangu tuko na 2 years nishaboeka.
Sisi tuko na 26. Sisi tuko 26.
Wewe ndio ulikuwa unataka tu utusaidie pia because you are gathering, tunafanya survey. Tuweze kujua. Because hapa tuko na hii sijui ni generation X. Hapa hii ni Gen Z.
Mm.
Na mimi ni millennial.
Wewe najua uko pale kwa sijui ni gani, lakini uko another generation. We wanted to gather that. But umesema ni patience. Thanks for your contribution. Thank you very much. Wase, ambia nataka kupatia hawa zawadi eh? Ambia wase subscribe to Eastern TV. Yes, na utajiona. Ingia tu kwa Eastern TV, you'll see yourself.
Asante hivyo.
Yeah, Eastern TV. Nataka kuuliza maswali kidogo dadi eh?
Sawa.
Mshaikosana?
Haiwezi kuwa
Ukupigana vita juu niko very sure ushailima mresho wako mmoja.
Hiyo nayo lazima.
vita hatujapigana.
Imagine huyu kijana umedate for how long?
Tuseme 4.
4 years. Na ushalima bibi yako. Nyinyi mshaipigana vita serious?
Ni ya baridi tu.
Ya gani hiyo habari?
Ya baridi. Maneno ya baridi tu, si ya kumgonga. Hata ukimwangalia kwa uso unaona kama ako na mark.
Haya, huyu ashaitandika bibi yake.
Ah, na scratch.
Hebu mu advice.
Yeah, because of cheating nini hiyo.
Aha.
Aha.
Ushaitandika bibi yako ja kucheat?
Yeah,
Ai, unakaje na bibi anakucheat bana?
Sasa
like na morio wako pia.
Ah, hiyo ni mbaya.
Oh.
tuko na 26 good years.
Hiyo ni mbaya. Na bado mko naye?
Muangalie kama iko mahali ako na sticker.
Na kugonga.
Hapana, kwa sahihi.
Mliachana naye? After kucheat ulitandika na ulikuwa umemtolea mahari ama ilikuwa tu ile kama stay nini?
Ni ile tu ya nini.
Come and say.
Huyo come and stay.
Mm.
Na kila mtu
Come we stay.
Come stay.
Eh, kila mtu up to then did you move on?
ajikalishe sasa. Kwanza
Sasa uka move on. Na huyo hajampata na the same similar.
ya hapana, sasa nilisema hivyo. Yes. Kwanza nika hivyo.
Mimi wa Utulie tulie.
Yeah. Nijitulie kwanza nijisikize.
Thank you very much for your contribution.
Yeah.
Yeah, enda usubscribe kwa Eastern TV.
Yeah.
Yeah, utajiona pale hivi kwa mawaidha yako.
Sasa. Asante.
Ama utaambia nini ex wako?
Ah, kuna.
Nini nataka kwa nini? Unaona watu wako na nataka mgeuke muangalie pande hii. Unajua pande hii kuna baridi.
Mm.
Yeah, muangalie pande hii. Pande hii hivyo kukua hivyo kuko vizuri.
Mm.
Mimi nataka kuwa release mwende. Unaona nyinyi mmeweza kuvumilia kuweza kutuongeongea.
Mm.
Mimi nataka kuwa release mwende. Nataka kuuliza 20,000 mtafanyia nini? Sababu nataka kuwapatia pesa. 20,000 haraka haraka sasa.
20,000, 20,000.
Mama mtafanyia nini 20,000?
Ngoja.
20,000 nikipata saa hii
Sasa yes.
naweza enda kununua mbuzi ngapi?
Mbili.
Mbuzi mbili niziweke kwa boma.
Mbuzi mbili.
Hizo mbuzi mbili zikizaana, si mimi ni tajiri?
Mzee.
Mimi nikipata 20,000 nikupeleka kwao mbuzi, tunaitaka namna gani?
Rashio.
Ruracio.
Hujaimaliza?
Sijamaliza. Unajua ruracio haisagi. Haisagi.
Unapendwa basi.
Eh?
Wewe unapendwa.
Mimi napeleka kwao mbuzi.
20,000 utapeleka kwao.
Eh.
Umalize deni. Umebakia ngapi?
Hata kama bado nitakuwa na deni, sasa hapo nitakuwa imenisukuma kidogo.
Interesting. Nataka kuwapatia chance mkuja kwa ofisi zetu Nairobi, lakini kwanza kabla tufike hapo, nilikuwa nataka kuuliza.
Mm. Mm.
Wakati ambao mmekuwa pamoja kwa 26 good years,
Mm.
challenges za ndoa ni kama gani?
Challenges ya ndoa. Sana sana yenye inakujanga sana kwa ndoa inaleta matatizo ni kaa kukosa.
Au kukosa.
Kukosa. Naona saa kaa mwanamke ako kwa nyumba, kibarua yake ni ya 300, huyu naye ameenda saa ingine amekosa. Hiyo ndio challenge ile kubwa sana kwa ndoa.
Oh. Okay.
Lakini mkikuwa kama mmekubaliana, hiyo kuni yenye ataleta utajua venye utaitumia, hakuna, mtavumiliana tu bado.
Na kuuliza tu, ndauliza maswali very private questions eh? Sijui mtazichukulia aje. Hiyo wakati ambao mmekuwa pamoja, mzee, mam, kuja tu uambiwe tu kitu mama Wambu, uambiwe that mzee wako alionekana akiwa na kadem kengine kule nje, unaweza fanya nini?
Siwezi kimbilia hiyo jambo juu naweza nzuri,
Salama sana.
Nzuri.
naweza chunguza kwanza juu hakuna haja ya kukimbilia, na mwingine mwenye ananiambia pengine ananiharibia ndoa yangu, nifanye nini? Uchunguzi kidogo.
So unaweza fanya uchunguzi kwanza, ujue nini kinaendelea.
Mm. Mm.
So wewe ufuatangi mambo za kuambiwa.
Ah, ah, ah.
Na miaka yote mmekuwa pamoja, hujai mwambia?
Mm,
Hujai jipata kwa hiyo situation ati nini mambo kama hiyo?
mm,
Wewe mzee unaweza fanya nini? Ukuje uambiwe bibi yako alionekana na mtu. Unaweza fanya nini?
Kwanza nichunguze.
Aha.
Nichunguze. Unajua iko watu wengine wanakuja wanataka kuvuja ndoa yenu.
Kuharibu ndoa ya mtu.
Wanataka kuharibu ndoa yenu.
Yes.
Kwanza uchunguze ujue huyu anakuambia kama anakuambia ukweli ama ni ndoa yenu anataka kuvuja.
Oh.
Niende pole pole.
Ukishajua unachukua hatua sasa.
Nachukua hatua.
Very good. Unajua sasa hivi vijana hao venye tumeona, sasa ndio wana hiyo maneno ya kuweza kuchunguza. But nataka tufanye hivi. Sitaki kuwaweka hapa sana.
Mm.
Nataka kuachilia. Mmesema mmetoka shughuli zenu kuangalia shamba na sasa mimi nataka kuwanunulia kanyama na niwapatie shilingi 20,000.
Tulikuwa kwa shamba.
Mm.
Lakini kwanza nataka kuuliza, kwa simu yako umesave mzee aje?
Mm. Baba Wambui.
Baba Wamboi.
Mm.
Hakuna babe, sweetheart.
Mhm.
Yangu nimejaribu, nimemsave mommy.
Wewe umemsave aje? Mommy inamaanisha nini? Juu nika mommy hiyo ni nini? Wewe unajua umesave hivyo?
Nikanono. Mm.
Mommy.
Unajuanga.
Mm, najuanga.
Ushashika simu yake?
Kitu kubwa.
Mm, nishashika.
Ukifanya nini?
Mhm. Niko tu na chokora chokora tu hivyo.
Ehe.
Mm.
Ushapata kitu chochote?
Mm. Sijaipata.
So nikuuliza mzee, wewe ushashika simu ya bibi yako?
Nimeshika. Marriage.
Ukifanya nini? Ukifanya nini?
Unajua wanaume wana siko mahali nikwambia, iko mahali nasikia fununu fununu.
Mhm.
Kwa wakati unaenda unasikia inalia, unaenda unaangalia, unaona huyo
Mhm. Ehe. Eh.
sio mwanamke, ni mwanaume.
Oh, mwanaume. So ushamshika na mwanaume?
Kumsika sijawahi kumsika nini permanent ati nini, hapana.
Mhm. Ni
Lakini simu nasikiaga akiongea. Saa ingine naambia ni brother yake, cousin yake, hiyo tu.
Ehe. Hiyo tu. Na miaka yote mmekuwa, wewe mjai kuwa na mambo yote ya simu na kusumbuana.
Kusubuana, lakini najua ukiambiwa ni cousin, cousin wa cousin wa cousin.
Mhm. Wewe hata tu, by the way wanaume tunakuanga hivyo most of the time eh. Hata tushughulikangi kuweza kuangalia angalia ati simu za mtu ati ziko na nini ama nani. Alafu wanawake wanakuanga, unaweza shika ukuta ni wamama wa chama. Nataka tufanye hivi. Nataka tupitie kwa simu yako mzee na pia tupitie kwa simu yake. Unaona? Tuangalie amekusave nini na hii ndio inatuqualify kuja kwa ofisi zetu. Unaona, ambazo ziko Nairobi. Naomba mama unisaidie na simu yako tafadhali.
Mm.
Kwa nini mko na wasiwasi? Nimetaja mambo ya simu mkaanza kushikwa na wasiwasi kwa nini?
Juu simu yangu mimi
Yangu iko hapa.
Nisaidie mzee na simu yako, mama nisaidie na simu yako.
Sasa nikuonyeshe.
Acha mimi niipitie.
Hapana. Hapana.
Mama pia nisaidie na yako. Kwa nini mnakausha simu hivyo?
Hapana.
Lete pia yako mzee. Nataka tu kuangalia. Umeniambia umemsave aje?
Mame.
Mommy, nipatie namba zako tatu za mwisho. Na hii hata inaona ina password. Nipatie your last 3 digits. Mama, nisaidie namba zako za mwisho tatu.
za
Za simu.
ya simu. Oh, 07
Ya mwisho.
Ya mwisho.
ya mwisho. Mhm. 74.
74.
Mm.
Nasema mommy.
Mm.
Tuangalie hiyo mommy. Nasema hii simu unaangalia angalianga. Mama.
Na hiyo simu huwa naiangalia sana.
Mommy ndio hii kweli.
Mm.
Ndio hii mommy.
Mm.
Mommy. Kuna mommy 1, kuna mommy na mommy B. Kuna
Iko ni line mbili.
Good.
Mm.
Good. This is interesting. Tuangalie kwa simu yako. Niwaambia sitaki kuwakalisha hapa sana. Unaona giza imeanza kuingia?
Mm.
Sitaki kuwakalisha hapa sana. Kwani hii yako inaanga WhatsApp?
Iko.
Kwani WhatsApp iko wapi? Na pia niangalie niwekee password yako. Ah, good. Hata nyinyi mshajua WhatsApp. Uliingia mwaka gani WhatsApp?
WhatsApp nionyeshwa na mtoto yake, mtoto wetu.
Oh, wenu.
Wetu.
Wambo. Lakini uko na message kidogo 1 2 3 4
Mm.
Iko hata ya shule.
7 8 9 10 11 12 13 14 15. 15 messages. Hebu mam ndio naona ako na chat mingi. Tuangalia kama ume delete kitu hapa.
Siweke nini? Kwani ulikuwa nini jacket?
Mm.
Siki baridi.
Sikii baridi.
Wewe hata udeletingi kitu.
Mimi?
Sasa tuangalie babe. Babe. Babe, honey. Shika. Message zako ni kidogo sana, hata hujadelete kitu. Pia hata hujaingia WhatsApp kitambo.
Hapana. Najua mimi ni mzee.
Eh?
Hata isipokuwa ni watoto ningekuwa na kababe.
Ah, lakini watoto sasa watakuweka pale kwa
Eh.
good. Hebu kuja mzee tuongee kidogo mama. Sasa tuongee na mzee kidogo. Kuja mzee.
Mzee amekuja. Niambie.
Sasa mzee, niko na swali kwako.
Niulize.
How strong are you? Uko na nguvu?
Nguvu niko naye isipokuwa hawa watu wakifika miaka iko hapo.
Nakuuliza, utaweza kuvumilia vitu ambazo nakusomea hapa?
Eh. Oh, nguvu. Nguvu ya
Sitaki mkosana na bibi yako.
Hebu nisomee nisikie.
I miss you love. Jamaa anaitwa Mike. I miss you love. Really? Yeah. Why are you doubting? 'Cause you once told me that I'm young. Hiyo mbio ulinipeleka, I can't call you a kid anymore. Kamwambia, oh, thanks. And thanks for the pussy ring inafanya ni squat na sijawahi yaki. And thanks for the pussy ring inafanya ni squat na sijawahi yaki. Akamwambia there is more in store for you. Akamwambia okay love, I'll see you after Good Friday. Love you. Huyu ni jamaa ambaye aliseviwa kama nani?
Huyu ni Mike.
Mike.
Anaitwa Mike.
Mike. Akamwambia and thanks for the pussy ring inafanya ni squat na sijawahi.
Ameandikia nani?
Akamwambia there is more in store for you. Huyu ni mtu ambaye anajulikana kama Mike.
Mike.
Pussy ring ni nini?
Mike.
Kumaanisha ametobolewa huko akawekwa karing.
Na hiyo lini ameweka kwa nini? Mama Ambo, hii simu nimekuta message. Hii imeandikwa na Mike. Mike ni nani?
Mike.
Na uniambie ukweli. Niambie Mike ni nani? Because hapa vile ameniambia hapa. Hebu nisomee. Unajua hii macho yangu hainangi mzuri.
Wewe umesoma ukaona aje? Simu yangu?
Okay, ma'am, ni nini inaendelea kati yako na Mike?
Ni hapa nimeona jina Mike.
Okay, I've just read the messages.
Aha.
Ni ring gani hiyo yenye mnaongelelea na Mike?
Hapa naona iko link. Link ni gani? Na imewekwa wapi?
Achana na link.
Niwachane na link kwa nini?
Juu Mike ndio anapoesha roho yangu kwa saa hii. Wewe uliniacha na ukasema nimefika menopause. Au niguzangi 2 years au nigeuza.
Ni ring ya wapi yenye umewekwa?
Lingi nimewekwa.
Tuende pole pole. Sikuguzagi.
Au niguzangi miaka 2 imeisha.
Na unalalaga wapi?
Na ranga unapinduka huko na mimi napinduka huko. Sasa Mike ndiye alikuwa
So hapo ndio imefanya wewe ndio tutafute Mike.
Hapo ndio imetufikishia na Mike. Juu Mike huwa ananipatia raha.
Bwana wako ni nani ma'am? Tuongee tu kweli.
Bwanangu ni huyu mzee.
Na ring umewekwa ya nini? Ya kufanya nini?
Ring niliwekwa na Mike.
Ni ring ya kufanya nini?
Juu ni mimi?
Juu sasa wewe umezeeka.
Nikuulize, Mike iko kitu ameleta kwenu kama rorashio?
Mike hakuna kitu yenye ameleta kwetu, lakini amenipatia raha.
So Unajua naweza vuja hii simu.
Usikafunje simu yangu.
Mkose kuonana na mkose.
Usimvunjie simu yake, lakini mpatie simu yake.
Usikanifunjie simu yangu.
Lakini mimi nataka mama uniexplainie. Wewe the last time ulimguza ilikuwa lini? The last time alikuguza ilikuwa lini?
Miaka 2 imepita.
Na sasa hizi ni aibu gani zenye mnajiletea?
Sio ati ni yeye.
Ameniambia nimefika menopause.
Mimi nikimguza naangalianga huko. Nikimguza sasa tuko miaka ngapi? Kama 2.
Miaka 2. Mike ndio raha yangu sasa.
Wewe alikuambia amefikisha menopause.
Kumbe anaendaga kwa Mike.
Mimi aliniambia nimefikisha menopause.
Kumbe unaendaga
Na venye nimefikisha menopause hawezi niguza.
kwa Mike wewe. Unaendaga kwa Mike? Si unaendaga kwa Mike?
Akaniachilia hiyo miaka 2. Naenda kwa Mike juu Mike sasa ndio kipenzi changu. Na yeye ndio anafanya nakaa na furaha saa hii. Juu sasa wewe uliniondokea na ukasema nimeshafika menopause. Ah, nimeshafika menopause.
So Mike ndio bwana yako ama ni huyu ndio bwana yako?
Mike huyu ndio bwanangu, lakini Mike ndio raha yangu.
Ndio raha yako kabisa. Sasa wewe Mike anavuja ndoa yako,
Mike hakuna penye amefunja ndoa.
ni kutoseka utoseki ama ni nini?
Miaka 2 mzee, kaa hujaenda na mimi.
Na sasa hiyo miaka 2 unasema,
Unatakanga nifanye nini? Unatakanga nie?
hiyo miaka 2 unasema nikikuja jioni nimechoka, nikikuguza hata maji ya kuoga unipei, mi naendaga naoga na maji baridi. Ama ni pesa utoseki na pesa ama ni nini?
Hakuna cha pesa. Miaka 2.
Nikipata 10 nakuja naye.
Miaka 2 unakuanga wapi? Unatakanga nifanye nini? Nilifika menopause. Nani alisema?
Na sasa hiyo
Wewe ndio mwenye unafikishanga mtu menopause. Wewe ndio unafikishanga menopause ya mtu.
nawe hiyo ring uliyoko ya nini?
Hiyo ring ni Mark aliniweka. Ni raha yake.
Ni raha yake. Kwa hivyo mi sio bwana yako. Mi sio bwana yako.
Sijasema hivyo. Nimekuuliza swali. Miaka 2. Sure.
Na sasa hiyo miaka 2 unasema nakwambia nikikuguza unaangalia pande nyingine. Sasa nitakaa hata mimi na nini? Wenda kwa Mike. Acha niwache kukugonga. Hiyo message imenikasirisha sana hiyo message hiyo. Sasa mama Wambo, hebu niambie hii simu imeandikwa hapa Mike, Mike ni nani?
Mike ni boyfriend yangu. Mike ni boyfriend yangu.
Kwani hujaolewa wewe?
Mike ni boyfriend yangu. Wewe miaka 2, miaka 2 uko wapi?
Fanya hivi. Acha.
Uliniambia nimefika menopause.
Kwani
Menopause wapi? Wewe ndio unafikishanga menopause.
mimi sijasema umefikisha.
Umefika, umeshaniguza miaka 2. Mike ndio best.
Sijasema umefika menopause.
Tigana nake.
Wewe ndio wewe.
Mike saa hii ndiye kusema.
Kwani
Wachana yeye mzee.
Niguze, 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 niguze.
wewe ndio Mike? Ama hiyo message ni yako, hiyo message ni yako, hiyo message ni yako, ama ni wewe umeandika hiyo message?
Ni yangu.
Usipigane na yeye. Pigana na yeye.
Unajua sikujui.
Hii simu ni yangu.
Sijui kama ndio Mike.
Ni yangu. Hii simu ni yangu.
Sio mimi Mike, mzee usimgonge.
Mike, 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 Mike ni boyfriend yangu.
Aki.
Niguze. Miaka 2 ulikuwa wapi mzee? Miaka 2 ulikuwa wapi?
Wewe ndio mzee wewe.
Ulikuwa wapi miaka 2?
Mi
Umefika menopause.
Pigana nake.
hiyo ring.
Umefika menopause. Wewe unapishana na menopause. Wewe mzee. Wewe.
Wachana yeye mzee. Wachana yeye usimpige.
Mwache. Mwache akuje.
Sasa unataka kupigana na yeye juu ya nini?
Mwache.
Usipigane na yeye,
Mwache akuje.
Wewe.
usipigane na yeye.
Mike, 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 Mike.
Wewe. Wewe.
Mike ni yeye.
Achana yeye. Usimpige.
Mzee kuja.
Wewe.
Kuja mzee. Mwache, mwache akuje.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.